Ikiwa bado unaamini kuweka nywele kichwani au nywele bandia ni urembo, basi umepotea kabisa. Wahenga walisema akili ni nywele. Nadhani si mgeni sana kusikia maneno haya. Leo nitakufahamisha machache kuhusiana na nywele au mawigi wa dada wanayopenda kuyaweka kichwani. Kama una mahusiano ya kimapenzi, naamini kabisa ulishawahi kuomba pesa kwa ajili ya saluni au kwa ajili ya wigi. Hapo ndo utagundua kuwa maneno haya si mageni jijini. Dada zetu na mama zetu miaka ya 80 walikuwa wakijipamba na kujinakshi kwa kutumia nywele zao binafsi, wakiamini kuwa urembo wao unawabeba. Lakini leo mabinti wa 2000 hawajiamini kabisa. Yaani ukimtizama juu mpaka chini utagundua kila kitu ni bandia. Nywele ni bandia, kope ni bandia, kucha ni bandia, hata ngozi aliyoivaa ni ya bandia. Leo nitazungumzia mawigi au nywele bandia ambazo watu wengi huzitumia kichwani, hasa wanawake, yaani jinsia ya kike, kwa ajili ya kupamba nywele zao, lakini pasipo kujua kwamba hizo ni laana ambazo wamezibeba kichwani mwao. Ndio maana siku mbili tu dada ameachika. Ifahamike kuwa India hunyoa nywele tempo kama sadaka ya kuondoa nuksi na mikosi. Wakati huo China ndo wadau wa biashara hiyo ya mawigi, ambapo hununua nywele kutoka kwa wakuu wa matempo na kupeleka viwandani na kutengeneza na kuuza duniani kote, hasa kwa Afrika. Washuhuda na wanyoaji wa nywele hizo wanasema wao huzitoa nywele hizo kama sadaka na sehemu za kuondoa nuksi na mikosi, wakati wa dada zetu huziweka kichwani kama urembo pasipo kujua zinatoka wapi na huwa zinabeba nini. Ndipo nikafuatilia BBC kwa undani, nikagundua baadhi ya washuhuda hunyoa nywele hasa pale wanapofumaniwa, wanapofungwa. Hata huko Afrika hutumia ishara hiyo kwa ajili ya kuwanyoa wafungwa, wanapofiwa, wanapozaa bila ndoa, wanapoacha umalaya na kumrudia Mungu. Nadhani yapo mengi, ila tujue tu kuwa mambo yanayoleta nuksi na mikosi wao huyaacha kwa njia ya kunyoa nywele. China hununua nywele hizo kutoka kwa wakuu wa matempo, nao wameweka wazi swala hili na serikali ya India. Pia serikali ya India imeweka wazi swala hili sababu linaleta pato la nchi. Jiulize wewe ambaye dada unaweka nywele ambazo watu wameondoa nuksi zao na mikosi, wewe unaweka kichwani. Ndio maana ukiwaangalia wadada wengi ambao weka mawigi pamoja na vitu bandia kichwani mwao, mara nyingi akili zao zinakuwa sio nzuri. Hawaishi kuwasumbua wanaume hela za kusuka, na wakikosa basi udanga, mradi tu wapendeze kichwani mwao, na wanadhani kuwa kuweka hayo ndo kupendwa zaidi.
Amen. Kama ulivyoona, nataka tukajifunze kidogo, kwa sababu kumekuwa na hali ya sintofahamu, watu wengi wakiuliza maswali kuhusu mapambo ya wanawake, na tunaona kwenye makanisa mengi leo mapambo yamekithiri, wanawake wanajipamba, wachungaji, wake za wachungaji wanajipamba, na wanaume wasipoona wake zao wamejipamba wanajisikia vibaya kwamba kwa nini hawajajipamba. Je, kujipamba kwa mwanamke ni sawa? Ndicho ambacho nataka tukizungumze leo, tuone wanaojipamba wanakuwa katika nafasi ipi, iwe ni kiroho na kimwili. Tasoma katika kitabu kile cha Ufunuo 20. Tasoma katika kile kitabu cha Ufunuo 2:20, imeandikwa, lakini nina neno juu yako ya kwamba wamlizia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajitae nabii na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa mashetani. Tunaposema habari ya uzinzi, tunamzungumzia mwalimu mkuu wa uzinzi ni Yezebeli, ni roho ya Yezebeli. Roho ya Yezebeli ndiyo roho ya mapambo ambayo wanawake wengi huwa wanajipamba, yaani kubadili asili ya muonekano waliopewa na Mungu. Watu wengi au wanawake wengi wamebadili asili au muonekano wa Mungu. Lengo lake ni nini? Lengo lake ni kujipamba, na ndani ya kujipamba kuna roho ya uzinzi. Kwa hiyo wanawake wote wanaojipamba, iwe umebadili umenyoa nyusi na kuweka nyusi na kuchonga nyusi ya feki, au kuweka kope feki, au kuweka rangi ya midomo, kubadili rangi ya midomo na kuweka rangi ya mdomo feki, na mapambo ya eleni na vitu vingine, hivyo vyote vinaakisi roho ya uzinzi au roho ya mama huyu mama Yezebeli, ambaye kibibilia Biblia inamuita mama wa makahaba, yani Yezebeli. Yezebeli halikuwa ni mtu wa kujipamba. Kumbuka Yezebeli alikuwa ni mke wa mfalme Ahabu. Tunakumbuka kwamba alipokufa Ahabu, Mungu alikuwa amempa mission Yehu ahakikishe anafanya mpango wa kumwangamiza Yezebeli. Kumbuka Yezebeli alipopata taarifa kwamba Yehu anataka kuja kwa ajili ya kumwangamiza, alijipamba. Lengo lake la kujipamba ni kumkamata katika uzuri, ili Yehu atoke katika ule mpango wa Mungu na kukamatika na uzinzi au urembo wa yule mwanamke aliyekuwa amejipamba. Tusome katika kitabu kile cha Wafalme wa Pili 9:30. Hata Yehu alipofika Yezreeli, Yezebeli akapata habari, akatia wanja machoni mwake. Tunaona hapa Biblia inasema huyu mama wa makahaba alitia wanja. Kwa hiyo wanawake wote wanaoweka wanja na siku hizi kumekuwa na mfumo, wananyoa nyusi walizopewa na Mungu, halafu wanaweka wanja. Yani anaweka wanja, anachonga wanja anavyotaka, yani nyusi zikae zinavyotaka kupitia wanja. Kwa hiyo wewe mwanamke uliyekata nyusi na kuweka wanja, wewe unamkosoa Mungu, na ndani yako una roho ya uzinzi, yani roho ya Malkia Yezebeli. Sasa Yezebeli alijipaka wanja. Kwa hiyo wewe unayejipaka wanja, kumbuka kabisa umebeba roho ya uzinzi. Na asilimia ya wanawake wengi wanaojichubua, wanaojipodoa, lengo lao tu wapendwe, lengo lao tu yani ni kwa ajili ya maandalizi ya ukahaba na uzinzi tu, wala hakuna kitu kingine. Hata kama umeolewa, unajipamba kwa ajili gani? Unajipamba ili iweje? Utajikuta walioolewa nao wanajipamba kwa ajili ya uzinzi. Na ndio maana leo uzinzi umekuwa mwingi. Hata wake wa wachungaji wenyewe ni wazinzi, wanazini na washirika, na washirika nao wanazini. Yani humo ni uzinzi tu ndani ya kanisa umetapakaa. Kwa nini? Kwa sababu wamebeba vyombo vya Yezebeli. Na hii roho, ndio maana wanawake wengi wanateswa na mapepo na mashetani, kwa sababu mnavaa vyombo vya uzuri. Tumeona hapo zile wigs ambazo zinawekwa kichwani. Ni ibada kutoka kwenye miungu, ibada kutoka kwenye miungu. Kwa hiyo watu wanaweka kichwani, na unakuta mtu ananyoa nywele kwa kuzinuizia kwamba yale matatizo alionayo basi yaondoke na zile nywele. Alafu wewe unakuja tu unanunua, zinatengenezwa zinapelekwa katika kiwanda, alafu wewe unakuja unanunua matatizo ya mwenzako. Na ndio maana matatizo hayaishi kwa wanawake ni mengi, wale ambao wamekataa asili ya Mungu. Kwa hiyo tunaona hapa Yezebeli akajipamba, akajitia wanja. Tunaona hapa Yezebeli akajitia wanja machoni mwake, akapamba kichwa chake. Si tu kutia wanja, lakini Biblia inasema alipamba mpaka kichwa. Kwa hiyo wapambaji wanaopamba vichwa wote hao wako chini ya utawala wa Malkia Yezebeli au Shetani. Na wasusi na wasukwa wote mko katika hali hiyo hiyo ya roho ya Yezebeli. Kwa hiyo wewe ambaye unajipamba kichwa chako, unaweka leni na vitu vingine, hapa kuna makeup, lipstick, rangi za nywele, Wewe uko katika kategori ya kujipamba, kategori ya Yezebeli. Na kuna wanaume wengine pia ambao mnaweka super black. Maana yake hii ni dalili ya watu kumkosoa Mungu kwa ajili ya uumbaji wake, mnashindana na Mungu. Kwa hiyo watu wanaojipamba na kujiwekea vitu vya namna hiyo wanamkosoa Mungu, na Mungu anapowatazama anaona makahaba, anaona wazinzi tu waliobadili sura zao, waliobadili mionekano yao. Iwe umebadili muonekano wako kwa kuweka makalio bandia au maziwa matiti bandia. Wengine wameenda kufanya surgery za makalio, wengine wameenda kufanya surgery za pua, wengine wameenda kufanya surgery za uso. Hao wote hao wako katika kategori ya Yezebeli. Hao wote wako katika kushindana na muumba aliyewaumba. Ukisoma katika kile kitabu cha ya Mwanzo 35 na ule mstari wa pili, Mwanzo 35 mstari wa pili, Biblia imeandikwa, Biblia inasema Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe mkabadili nguo zenu. Kuna watu wengi katika mili yenu, si miungu, mapambo na vitu vingine mlivyo navyo ni miungu migeni, ni miungu migeni, kwa sababu Mungu hakukuumba hivyo. Ina maana ni vitu vigeni ambavyo umeviingiza katika mwili wako. Mstari wa 3, tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia niliyoiendea. 4, nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao. Na maana miungu migeni ni pete. Kwa hiyo ukiwa na pete, iwe ni pete ya ndoa, hiyo ni miungu migeni, kwa sababu pete, hakuna pete ya ndoa kwenye Biblia, haipo. Hiyo ni miungu migeni. Tunaona ndoa ya kwanza katika bustani ya Eden, Mungu anamuunganisha mwanamke na mwanaume, hatukuona pete pale. Kwa hiyo pete ni miungu ya kigeni, ni miungu ya kipagani. Kwa hiyo unapokuwa unafunga ndoa, mchungaji anapofungisha ndoa, ukawa mwanamke ana makeup na malembo na mkavaa mapete, nyinyi wote mko katika kategori ya malkia mchafu, yaani Yezebeli. Kwa hiyo wakampa miungu migeni ikiwemo pete za masikioni na miungu iliyokuwa mikononi mwao. Maana walikuwa wanatembea na miungu, mapambo hayo yaliyokuwa kwenye mikono. Wengine wanavaa mapambo mbalimbali katika mikono yao. Yote hiyo ni miungu migeni ambayo inaweza kusababisha kushindana na Mungu wako. Ukisoma katika Ezekiel 7:20, Biblia inasema, na uzuri wa pambo lake yeye aliweka katika enzi, lakini wao wamefanya sanamu za machukizo yao na vitu vyao vichukizavyo ndani yake. Ndivyo maana nimefanya kuwa kama kitu cha unajisi kwao. Hapa tunaona Mungu anaviona vitu hivi kuwa ni najisi, mapambo na vitu vingine ni najisi kabisa kwake. Imeandikwa katika kitabu kile, angalia katika kitabu kile, tuangalie katika kitabu kile cha Isaya, Isaya 45 mstari wa 9. Ole wake ashindanaye na muumba wake kigae kimoja katika vigae vya dunia. Je, udongo umwambia yeye aufinyangae, unifinyanga nini? Au kazi yako hana mikono? Biblia inasema katika kitabu cha Isaya hii kwamba kuna ole, ya kwamba ole wake yule anayekosoa uumbaji wa kile Mungu alichomuumba. Ikiwa Mungu aliweka uso, kupa uso au alikupa rangi nyeusi, baki na rangi yako. Mimi inanishangaza sana kwamba Waafrika ndio tunakataa asili zetu, wanakataa rangi, wanakataa yani vitu vingi, hawapendi kujikubali. Lazima tujikubali, tukatae rangi ya viwanda, tukatae kucha za viwanda, tukatae nyusi za viwanda, kope za viwanda. Hayo yote ni ya Mchina. Tukatae Mambo ya mchina, tukubali mambo ya Mungu na Mungu atakubariki. Anasema ole wake ashindanaye na muumba wake. Kwa hiyo unapobadilisha rangi au asili yako ambayo Mungu amekuumba, wewe unashindana na muumba wako. Na Biblia katika kitabu cha Samueli wa kwanza 2:10 inasema washindanao na Bwana watapondwa kabisa. Ina maana unaposhindana na Bwana utapondwa tu, wala hakuna namna. Utapondwa na matatizo mbalimbali. Mapepo yatakuwa ndio eneo lako, ndio nyumba yako, kwa sababu wewe uko chini ya laana na unapondwa na Bwana. Sema toka mbinguni yeye atawapiga radi, Bwana ataihukumu miisho ya dunia, naye atampa mfalme wake nguvu na kuitukuza pembe ya masihi wake. Wale walio masihi wa Bwana, Biblia inasema watatukuzwa, wasioenenda katika mapambo na ubatili wa vitu ambavyo vinaitwa urembo vinavyoshindana na Bwana. Kwa hiyo ukiwa hapa wewe ni mwanamke au wewe ni mwanaume, umebadili ngozi, umebadili asili yako, umebadili mwili wako, umegeuka kabisa, sio wewe uliokuwa sio wewe uliokuwa umeumbwa na Mungu mwanzoni, kwa rangi ile, kwa uso ule, kwa makalio yale, kwa matiti yale. Sasa watu wamebadilisha mpaka matiti yao wanayaweka kwa namna ya kuyatengenezea surgery. Biblia inasema wewe ambaye ni masihi wa Bwana, Mungu ataitukuza pembe yako, lakini wengine wafanyao hayo watapondwa kabisa. Kwa hiyo vitu hivi wanawake wanavyoviweka kichwani ni dalili au ishara ya kuvuta mashetani kuingia kwenye maisha yao. Kwa hiyo wanawake wengi wana mapepo kwa sababu ya vitu vya namna hiyo. Hizo ni roho za Yezebeli. Unaweza ukaona pale kwamba vitu hivyo vinafanyika katika ibada za mashetani. Na maana mtu anapovua nywele zake zikachukuliwa zikatengenezwa kiwandani, zinakuwa zimebeba roho za matatizo. Wewe unaweza ukajikuta unavaa roho za matatizo. Ndio maana leo uzinzi, kanisa zamani lilikuwa liruhusu mambo ya matakataka ya namna hii, lakini leo kanisa linaruhusu kwa sababu kanisa lenyewe limekuwa kanisa la makahaba. Kanisa limekuwa la watu wazinzi, wachungaji wenyewe ni wazinzi sana. Maaskofu wanakula kondoo, wachungaji wanakula kondoo. Uzinzi umejaa makanisani. Sasa unadhani mchungaji mwenyewe mzinzi atashindwa kukataza mapambo ndani ya kanisa? Mchungaji mzinzi lazima atakubali tu. Kwa hiyo wachungaji wote hawa wanaoruhusu mapambo makanisani wamebeba roho ya Yezebeli. Ndani yao wana roho za uzinzi, wao na wake zao. Kwa hiyo niseme yeyote anayejipamba, anayeweka vitu bandia, anashindana na muumba wake. Na ukishindana na muumba wako una laana, na laana hiyo itakupeleka moja kwa moja kuzimu utakapokufa. Awe ni mhubiri gani aliyekufa na mapambo yuko kuzimu. Yoyote atakayekufa na mapambo ni kuzimu, wala hakuna sijui cha msalie mtume hapo. Ukifa hata kama unanena kwa lugha shandara baba shatara, wewe ni kuzimu, wala hakuna mpango wote hapo wa kusema unaweza kuingia mbinguni. Kwa hiyo nikusisitize wewe mwanamke ambaye umeokoka. Wanawake wa zamani walijipamba katika tabia njema. Kwa hiyo ikiwa wewe ni mwanamke unahitaji kuwa una uzuri wa kweli, lazima ubaki katika asili yako na ujipambe katika mema. Lakini haya mambo ya kubadili sura, na unakuta siku ya ndoa au siku ya harusi kadada kamebadilika kabisa, sio kale. Halafu wachungaji walivyokuwa wao na wao wamebeba roho za uzinzi, utasikia wanasema amependeza jamaa, amependeza, hajapendeza. Amependeza wapi? Anashindana na muumba wake, na unabariki mchungaji. Sura yake unaweza ukaiona haikuwa kama ile ya kwanza. Na ndio maana leo ndoa hazidumu. Kwa nini? Kwa sababu wakati wa ndoa sura nyingi ni feki. Sura nyingi ni feki. Hata anayeoa anakuwa anaoa feki, kwa sababu mtu yule anakuwa afanani na yule aliyemchumbia. Kwa hiyo vitu hivi vya namna hii vinaleta laana katika kanisa, vinaleta laana kwa wanawake na wachungaji, vinaleta laana hata kwa watu wote wanaofanya hayo. Na Mungu akubariki sana. Kwa hiyo wewe mwanamke unayenisikiliza, Bwana amenituma kwako nikwambie kwamba ondoa vyombo vya uzuri ili utakapokufa uende mbinguni na ukutane na muumba wako ambaye hukumkosoa wala kushindana naye. Aliyeshindana na Mungu alikuwa ni Shetani. Shetani aliposhindana na Mungu alitupwa, akatoka mbinguni. Kwa hiyo wewe unayeshindana na Mungu unadhani utaingia mbinguni? Shetani alishindana na Mungu akatupwa, akatoka katika enzi ya Mungu. Hivyo basi ujue kabisa wewe unayeshindana naye huwezi kukaa katika enzi ya Mungu utakapokufa. Mwisho wa siku utaenda kukaa katika makao ya milele ya mateso ya milele. Mungu akubariki sana. Usikiayo hayo yatendee kazi na uache uzinzi mara moja wa mapambo na vitu vingine vya Yezebeli. Mungu akusaidie katika jina la Yesu, uache uzinzi.